I'll be very brief. Mimi nitakuwa mchache sana kwa maneno, na maanake tunaongea kuhusu kupora ardhi na mali, na ningetaka wale watu wa CCM wanatusikiza au wale wako hapa wanahusiana nao wafikishe hii habari, watazame kile kiliendelea Kenya baada ya sisi Kenya kupata katiba mpya. Baada ya sisi Kenya kupata katiba mpya, Moi, kwa wale ambao walikuwa wana ufahamu na wanasoma historia yake, Moi grabbed almost everything. Alichukua visiwa islands, alichukua mashamba makubwa ya magereza, akachukua na manyumba makubwa na nini na nini. Wakati tulipopata katiba mpya, tukaanza upya. Je, hii ilikuwa mali ya umma, ilitolewa kivipi? Na kufuatia hivyo watu, serikali ikaanza kuchukua zile vitu kuzirudisha mikononi mwa raia. Kuanzia na visiwa vinaitwa Wasini Island, ziko kule karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania kule Lungalunga. Lungalunga imepakana na mkoa wa Tanga. Hiyo iko katika jimbo la Kwale. Kuna visiwa huko vilikuwa vimenyakuliwa na watu ambao walikuwa karibu na serikali wanaitwa Wasini Island. Hizo serikali imenyakua, sasa zimerudi katika mali ya raia. Kulikuwa kuna makubwa ya magereza, serikali ilikuwa zimenyakuliwa na watu na watu wamejenga hizo manyumba zote zilibomolewa, hiyo mashamba imerudishiwa serikali. Kuna ya juzi tu karibu, nafikiri watu wengi hata ilikuwa inazunguka kwenye mitandao, ile jumba ile ya Nairobi KICC ilikuwa imechukuliwa na KANU ambayo ilikuwa ni kama CCM ya Tanzania. Sasa hivi mahakama kuu imeamua ile jumba ilinyakuliwa kinyume na utaratibu, na ile ilijengwa na fedha za umma, na kwa hivyo hiyo KICC irudishwe katika mikononi mwa serikali. Sasa hivi ni mikononi mwa serikali. Tulianza kuchunguza nini kilinyakuliwa na KANU, hakikutaka kunyakuliwa na KANU, na zote zimerudi katika mikononi mwa serikali na zingine bado zinaendelea. Kwa hivyo watu wa CCM wasione kama hii ndio mwisho. Iko siku Tanzania itapata katiba mpya na hii mali yote itarudi. So ile unigaambia watu wafanye hivi, tujaribu kupigania katiba mpya as much as we can, manake ndio itatutoa katika hapa pahali tuko. Ona sasa, Mwarabu alikuja akapewa bandari zote. Kenya walijaribu, Ruto alijaribu kupea, Uhuru alikuwa amejaribu kidogo akashindwa. Ruto naye akakuja akajaribu kutaka kupeana sehemu ya bandari ya Mombasa na Lamu akashindwa. Kwa nini? Katiba inamzuia. Watu wa pwani walipiga kelele wakasema no over our dead bodies. Manake watu wa pwani ile bandari ya Mombasa hiyo ndiye nini, how do I say, ni ndio kitega uchumi chao, ndio shamba lao, ile shamba Mungu aliwapa ile bandari pale. Kwa hivyo watu wa jimbo la pwani wakasema no, hata kama kwa mujibu wa katiba kitu kama uwanja wa ndege, bandari ni national asset, ni mali ya serikali kuu, lakini wanufaika wengi, watu wengi wanapata kazi pale bandarini ya Mombasa ni wakazi wa jimbo la Pwani. Kwa hivyo watu walikataa, na Ruto hangefanya lolote, rais wa Kenya, sababu kwa mujibu wa katiba hawezi, hana nguvu. Hata akiita public participation wote wataikataa, watasema hii kitu ibaki mikononi mwa serikali. So ile kitu kinatuzuia na ile kitu kinafanya tuwe na changamoto Tanzania ni sababu ya katiba, na until we get a new constitution tutakuwa tu hapa tunaongea tunaongea, lakini hakuna kitu kitaendelea. Kwa hiyo mimi ni kuwasihi tu watu na particularly CCM waache hii mambo ambayo, manake assuming today, leo hii Mungu ni mkuu, anaweza kufanya mambo yake, tupate utawala mpya. Forget about kubadilika katiba, tupate utawala mpya. Maanake utawala mpya najua ukija, the first thing they will do ni kuanza mchakato wa katiba mpya. Ile mashamba kina Kikwete wamejimilikisha, hii mikataba ya bandari, hii kupeana carbon kina nini, hii yote itarudi mikononi mwa raia, mikononi mwa serikali kuu, mikononi mwa wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo mi naona they are just wasting their time. Ni swala la muda tu hili shangazi, watapora nini na nini, lakini siku ikija tupate katiba mpya, hii mali yote watairudisha na watalipa fidia ile mashamba mahekta elfu kama kina familia kina Mwinyi akina Kikwete kule Morogoro, kwa mahekta elfu kule Kagera na wapi, hiyo yote watarudisha siku tukipata katiba mpya. Vile vile kama vile tu wale wakubwa wote walikuwa wa KANU walirudisha mpaka zile visiwa walikuwa wamenyang'anya, ile mashamba yote walikuwa wamechukua kule Karura pahali walikuwa wamejikatia mambo, hiyo yote watarudisha tukuwa na katiba mpya. Kwa hivyo ni ile kitu ningesema let's keep fighting for a new constitution, tuendelee kupigania katiba mpya. Bila hiyo wataendelea kunyakua, lakini ni swala la muda tu. As long as tuna hii katiba, wataendelea kutunyanyasa, wataendelea kuua watu, wataendelea kujilimbikisha mali.
Lakini siku akitoka na siku tupate katiba mpya, hiyo mali yote na wahakikishia ya kwamba watairudisha. Na kile mimi ningesema, ningewaambia ni hivi, a very simple idea. Wangekubali tu tupate katiba mpya, uchaguzi wa huru na haki, na wakitupatia katiba mpya kwa amani bila watu kuleta fujo na nini na nini, that way it can have a negotiation table. Tuseme rudisha hii, rudisha hiki bila fidia na nini na nini. Lakini watu wakichukua sheria mikononi mwao, walazimishe CCM kuondoka madarakani. Kwa hivyo wajue CCM siku haikutoka kwa kupenda, imetoka kwa kulazimishwa. Watu watakuwa na hasira sana kunyakua back ile mali ambayo CCM wamejimikisha. Kwa hivyo kama mimi ningekuwa mmoja wao, wao wakubwa wa CCM, ningefanya mchakato tu nikabidhi nchi kwa watu wengine, maana CCM imeshindwa, halafu tukae chini nao kikao tuwaambie okay, kuna vitu tumechukua tutazirudisha kwa amani. Na hiyo and everybody will be happy, kila mtu atakuwa na raha. Lakini serikali ikichukua kwa nguvu, wakilazimisha kutolewa madarakani, kutakuwa na fujo sana. Hiyo ni kitu mimi I always don't want, because when there is a crisis in a country, tulijionea kule Kenya vile mambo ilitokea, kukuwa kuna vurugu na nini na nini, both sides suffer, kwa wale ambao ni wenye haki na wasio haki, kila mtu anaumia. Na hiyo ni kitu tushaongea hata hapa. I'm very very much against. Mi hupenda always a smooth transition of power from this to this. Watu wakae chini, wajadiliane, kuwe concession, watu waongee vizuri, waelewane, tuchukue na kila mtu afurahi ya kwamba okay, hii mlikuwa mmechukua kwa je sio halali na tumeirudisha na hii na hii na hii, na watu wasalimiane, wapeane mikono na kila kitu. Lakini ikiwa ni kwa nguvu, ikiwa ni kwa kumwaga damu, both of us will lose. Wale the righteous and the unrighteous wote tutapoteza. Kwa hivyo mimi ni wasihi wa Tanzania tuendelee kupigania katiba mpya, na najua tukiipata hii mali yote tutaichukua. Lakini CCM pia ujumbe kwao, let them wakae chini na watafakari, wajue ya kwamba wakitupatia katiba mpya au wakikubali kushindwa katika uchaguzi, tukibadilisha serikali kwa amani, wale tunaweza kaa chini na wao na mali na ile mali wamechukua waturudishe kwa amani, baadaye warudishe kwa amani na ile mikataba kwa amani, na kila kitu kitakuwa sawa. Maanake pia ni binadamu wenzetu. Asante sana.